Unajua kuna mtu hata kumwambia mumewe, mume wangu asante, ni shida. Kumwambia mkewe, mke wangu asante, ni tatizo. Ila amejaa malalamiko. Yaani akionana tu na mume wake cha kwanza, yaani tokea wiki iliyopita hujatutumia hela tu. Wewe hajakutumia hela si mpaka leo ni mzima. Kwani umekufa? Hajatuma hela wiki nzima sawa, lakini mpaka leo si mzima. Mwambie mume wangu asante sana, tunashukuru sisi ni wazima. Ehe, mume wangu kulikoni jamani? Wewe ulipata matatizo gani? Mzima kweli? Mengine achana nayo. Huwezi kujua mtu aliyemtokea huko. Huwezi kujua aliyompata. Naambia kuna mambo mengine nyewe akina mama, kuna mambo mengine akina baba watakufa nayo. Hakuna wakati mgumu kama mama anakuambia, bwana, watoto hawana ada, alafu baba hana pesa, halafu hana namna ya kuzipata. Naambia Blessing nataka kwenda shule Jumatatu. Ehe. Kwa hiyo tunakusubiri baba Blessing. Hamna shida mke wangu, utafanya, hamna shida. Hana shilingi, hajui kwa kuzitoa na hana mategemeo. Hakuna wakati mgumu kama huo. Na ndio maana unaona kina baba wengi tunakufa mapema. Kwa nini? Kwa sababu tunatengenezewa mauti mapema. Yaani kuna kina mama haina huruma, haiangalii, yani yenyewe imekaa kimaslahi maslahi, haiangalii, yani haina huruma, ni kama Mayezebeli fulani, hayana shukrani, yenyewe yanaangalia tu. Yani yenyewe ni hapa anasema hapa mkono mtupu haulambwi, linalambwa pochi hapa. Nakwambia utayakumbuka maneno haya siku ukiwa mjane. Tunza ulicho nacho, kiheshimu ulicho nacho. Kibaya kwa sababu unacho, hakifai kwa sababu kipo, hakina umuhimu kwa sababu kipo. Unakiona unacho, siku hauna utakitamani. Biblia inasema nafsi iliyoshiba ukinai hata sega la nini? La asali. Lakini nafsi yenye kiu, yenye njaa inatamani hata nini? Inta, ule uchafu uchafu ule. Tunza ulicho nacho. Unaona hakina thamani kwa sababu unacho. Unaona hakifai kwa sababu kipo. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wewe unaniona mimi wa kawaida sana kwa sababu nipo.